Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imewataka wazalishaji kuchunguza bidhaa zao katika maabara zinazotambulika kimataifa kama njia ya kudhibiti ubora wa bidhaa na kuepukana na hasara kwa kuzalisha bidhaa zisizokidhi viwango. Rai hiyo imetolewa leo na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania, Dr. Hussein Mwinyi, wakati akitoa tamko kuhusu maabara ya chakula na microbiolojia chini ya Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA, baada ya maabara za mamlaka hiyo kupata ithibati ya kuwa maabara ya kwanza Afrika Mashariki kutambulika kuwa na kiwango cha ubora cha kimataifa, yani ISO.
Nachukua fursa hii kuwataka viongozi wa TFDA na hasa watendaji wa idara zinazohusika na ithibati hii kuongeza ushirikiano wa karibu ili kuendelea kushikilia ithibati hii na kutekeleza mfumo huu wa utendaji kazi wa kimaabara kwa ufanisi zaidi. Napenda kusisitiza kuwa ni ushirikiano wa karibu kati ya viongozi na watendaji utakaowezesha utekelezaji wa mfumo huo kuwa endelevu kama ilivyokusudiwa. Pia natoa pongezi kwa TFDA kwa maabara ya dawa kuteuliwa kuwa maabara rejea kwenye uchunguzi wa dawa za mifugo. Hii inaonyesha jinsi ambavyo uwezo na umahiri wa maabara hii unavyotambuliwa kimataifa.
Mojawapo ya maeneo ambayo yamekuwa yakipewa kipaumbele katika mipango mkakati na mipango ya kazi ni uboreshaji na uimarishaji wa mifumo ya utendaji kazi.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema kimeitaka serikali kufafanua kauli aliyoitoa waziri wa ujenzi nchini Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipoalikwa kwenye mkutano wa chama cha ODM cha nchini Kenya kama ni ya serikali au yake mwenyewe. Waziri kivuli wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Ezekia Wenje amesema hayo leo kufuatia kile alichodai kuwa ni hatua ya Tanzania kuingilia siasa za ndani ya nchi ya Kenya.
Watanzania walioko Kenya wana wasiwasi kubwa sana kwamba yawezekana wakapata tatizo, shida yoyote ya kisiasa ikitokea, kwa sababu inakuwa tayari sisi Tanzania tumeshachukua upande mmoja kwenye siasa za Kenya ambao ni hatari sana. Sasa tunataka kujua kutoka kwa Mheshimiwa Rais Kikwete kwamba je, yeye ndiye aliye ujumbe aliotoa Magufuli ni ujumbe wake na ndio msimamo wa serikali ya Tanzania kwamba sisi tumetake side, tumechukua upande kwenye siasa za Kenya, tunaunga mkono ODM na tunaunga mkono Raila Odinga kuwa rais. Je, ndio msimamo wa serikali?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imesema kuwa itaheshimu maoni yote yaliyopo kisheria na yanayofikishwa kwa njia sahihi katika vyombo husika vya kisheria serikalini na yatafanyiwa kazi kwa kupatiwa majibu sahihi kwa wakati mwafaka. Akieleza dhamira hiyo wakati wa uzinduzi wa shindano la wananchi la kutoa maoni ya kimaendeleo yaliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Twaweza Ni Sisi, Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania Mheshimiwa Mathias Chikawe amesema wananchi wanaotoa maoni ndio wanaosaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi.
Mawazo 10 bora kila baada ya miezi 3 tutayatizama, serikali itayachukua mawazo yale na mapendekezo yanayotolewa, maana tunataka wazo useme mimi mkifanya hivi itakuwa vizuri, lakini sisi wananchi pia role yetu ni hii, ama katika kusimamia ama pia katika kufanya jambo hilo ambalo atakuwa analipendekeza. Kwa hiyo hiyo ndio dhana hasa ya shindano hili la leo. Kwa hiyo finally tunachotaka ni wananchi wengi zaidi watoe mawazo mengi zaidi. Kwa hiyo tunaomba wananchi mara tu wakijua, na tunaomba na nyinyi waandishi wa habari mpublicize ili wananchi wengi sana wajue, ili washiriki katika kutoa mawazo yao, hasa katika hizo sekta tatu ambazo sisi ndio tulijipanga katika ule mpango wetu, ule action plan yetu ya OGP, tulipanga sekta ya afya, maji na elimu. Kwa hiyo katika hizo sekta tatu tunaomba mawazo na tunataka mawazo na mapendekezo ya jinsi gani tunaweza kufanya ili kuboresha sekta hizo kwa maendeleo ya wananchi wetu.
Tumezindua shindano. Shindano ni la serikali wazi, na shindano hasa inaomba wananchi watoe maoni wa jinsi, watoe wazo wa jinsi la kuboresha elimu, afya na maji, ili serikali yaweze kutumia hayo maoni kuboresha huduma wanazozitoa kwa wananchi. Lakini pia tunaomba watoe mawazo kuhusu wananchi wenyewe. Ukiwa mtu wa kawaida unaweza kufanya nini kama wewe kushiriki na kuleta mabadiliko na kuboresha hizi huduma.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, Kuna ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika. Endelea kutazama vipindi bomba hapa EastAfricaTV.